Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy, na leo tutafanya andazi la kwenye sufuria zuri na ni tamu sana. Basi mimi nimetumia mashine kufanya andazi langu hili, lakini unaweza ukafanya kwa mkono. Nimetumia unga ngano vikombe 4 nimetia. Nitaweka na hamira kijiko kimoja kikubwa cha chakula, nitaweka hiliki nusu kijiko. Unaweza kuweka saizi yako unaopenda, hata kama kijiko kimoja. Utaweka na chumvi kidogo kama robo kijiko, si lazima kama hupendi. Utaweka na unga nilotumia ni huu hapo, nimetumia unga huo wa plain, lakini unaweza kutumia unga wa ngano wowote utakokuwa nao kupika andazi hili. Halina kitu gani sijui ufanya. Utatumia na sukari nusu kikombe, unaweza kupunguza ama kuzidisha kama unapenda. Utaweka na tui la nazi kikombe kimoja na nusu, nimeweka kimoja hicho, na hiyo ni nusu kwa vikombe 4 vya unga wa ngano. Basi nitasaga kanda katika mashine yangu kama unavyoona, lakini na kama nilivyosema unaweza kutumia mkono tu, sio lazima ufanye. Mimi nimefanya uvivu ndio maana nikatengeneza kufanya kwenye mashine. Basi kama unavyoona unga wangu hapo ulijiponda mpaka ukawa uko tayari na utauona utakavyokuwa. Hapo nimeshautoa na ninauweka uumuke, nimepaka mafuta katika hilo bakuli langu, halafu utafunika vizuri, utauacha umuke. Hivi ndivyo unga wangu ulivyoumuka vizuri kama hivyo. Niliuweka kwa muda nusu saa. Wewe uweke tu mradi utakapokuumuka, kama utakuwa umefika dakika 25 ama nusu saa au zaidi, itategemea na hamira yako na pahala ulipo. Halafu nimeutoa ule unga wangu baada ya kuumuka, ndo kama unavyoona huu hapo, mashallah, ni mlaini na ni mzuri sana. Kama ninavyosema, unaweza ukatumia mkono wako tu. Sasa basi, unga vikombe 4 mimi nimeponda, lakini sufuria yangu nitakayotumia ni ndogo, nitakata madonge 4. Madonge 3 ndio nitakayotia katika sufuria yangu. Donge moja nitalitia katika sufuria ndogo kwa sababu nimetumia sufuria, lakini kama utakuwa na sufuria saizi yako kubwa, unaweza ukafanya sufuria moja madonge yako yote hayo. Kama unavyoona mawili nimesha yasukuma kama hivyo, na hilo hapo ndivyo nilivyoyafanya. Kwa hiyo mimi nitatengeneza shepu ya dawa mbu katikati, halafu utaona nitakavyofanya jinsi ya kuliweka katikati ile andazi. Ni simple na ni rahisi kufanya. Nimefanya hivi kwamba kila mmoja anaweza akatengeneza na akapata andazi la sufuria, ama tunaweza tukaita mkate wa kwenye sufuria. Basi utaweka sufuria yako, upake mafuta chini mpaka juu yote, uihakikishe unaisambaza mafuta vizuri sufuria yako na iwe safi kama hivyo. Halafu utaweka le donge la kwanza, halafu hilo la pili utazungushia. Ni kama dawa ya mbu tu, simple kabisa. Mtu yote anaweza akapika andazi hilo kula kwenye sufuria. Ndio maana nikaona niwaletee na nyinyi mfanye, wapenzi wa Asha Yummy. Kama unavyoona lilivyokaa, limependeza kabisa andazi lako hapo katika sufuria. Sasa nitachukua maziwa, nitaweka, nitapakaza juu. Unaweza kutia ute wa yai ama ukatumia maziwa pia, sio mbaya. Ama ukaweka ukaacha kama lilivyo, pia unaweza ukafanya. Na nitaweka ufuta mweusi, unaweza kuweka mweupe, na unaweza pia usitie chochote ukaliacha kama lilivyo, lakini mimi napenda kutumia ufuta huu na ndio maana nimelipamba andazi ili liweze kupendeza andazi langu. Basi kama unavyoliona nalifunika hapo na nitaliacha liumuke kwa muda wa nusu saa. Na lile moja ya donge ndo hilo hapo nimeweka kwenye sufuria ndogo kama hiyo. Kwa hiyo nitaweka kama nusu saa lipate kuumuka vizuri, uhakikishe yanaumuka vizuri, ndiyo unachoma maandazi yako ama mikate yako. Hili ukiliita andazi sawa, ukiita mkate sawa. Kama unavyoona mkate wangu tayari umekuja juu, yameumuka vizuri, na hapo nalichoma.
Kama unavyoona tayari nimelishalichoma andazi langu, nimetumia moto 180 kwa dakika 25 mpaka 30. Unalichoma kidogo kidogo na limekuwa tayari mashallah, na limeiva vizuri kama unavyoliona mashallah, limeiva na limenyambuka vizuri tena, nalikata tena kama unavyoona. Kwa hiyo ni simple kabisa. Hapo unatafuta chai yako tu mwanangu, unakunywa. Umeona eh? Very nice kabisa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, msiache kulike, kusubscribe na kucomment.